Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles, karibu sana kwenye E Digital Updates and of course tujaonana kitambo kirefu sana. Point ya msingi ni kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni EFM Tanzania, Instagram pale ni EFM Tanzania na TVE Tanzania. Mimi na kukumbusha tu kuwa follow Ujana Herbals kwenye Instagram kwa sababu wako na dawa ya Ujana pamoja na Ujana Plus. Dawa hizi bwana ni kwa ajili ya kutibu tatizo ambalo ni la muda mrefu na tatizo ambalo sio la muda mrefu. Kupitia Instagram page yao pale unaweza ukapata maelekezo yote alafu ukajipatia na wewe ya kwako. Na leo niko na Hakika Ruben, moja kati ya mastaa wa kwenye mitandao. Ukizungumzia Instagram pale Hakika umkosi, lakini pia ukizungumzia TikTok umkosi. TikTok ni sana sana kama kawa
Kama fresh kabisa, niko fit.
kwa vizuri, hatujaonana muda ndugu yangu.
Tuko busy, hatuna kitu kinachotukutanisha.
Mambo ya ubize.
Yeah.
Tukikutana ndo kama hivi, au sio?
Yeah.
Hivi mara ya mwisho Hakika kuzungumza na mpenzi wako ilikuwa lini au saa ngapi?
Hata leo asubuhi.
Mara ya mwisho ni mpenzi, girlfriend, mke, mchumba?
Mke.
Umeoa.
Yeah.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Muda mrefu, we hata ukiniangalia tu hivi si unaniona nimeenda age, nimeoa 2016.
Watu wanavyokuangalia angalia Hakika wanakuchukulia poa, yani hawaamini, labda hawezi kuamini kama upo kwenye mahusiano, yani labda hasa kwenye ndoa. Unadhani ni kwa nini mtu labda hawezi kufikiria kama Hakika yuko kwenye ndoa?
Namna mtu anavyo kuchukulia haibadili chochote kuhusu wewe. Yeah, mi ndo niko hivyo, mtu atanichukulia poa, atanichukulia nimepoa au niko moto. Mi nabaki tu kuwa vile vile.
Au sio?
Yeah.
Sisi EFM na TVE tunamsherehekea baba, ndio maana kuna kampeni yetu inaitwa Mshua Master. Wewe mimi naamini ni Mshua Master. Una familia, una mke umesema, watoto vipi?
Ninao watoto tatu.
Watoto watatu.
Yeah, sure.
Wako shule sasa hivi.
Mkubwa yuko shule sekondari na wengine ni wadogo. Yeah.
Okay. Wewe kama baba, wewe kama Mshua Master, ni vitu gani ambavyo unavizingatia sana katika familia yako?
Nazingatia zaidi furaha ya familia, napenda familia yangu iwe na furaha.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wakina baba ambao wana familia lakini kazi yao wao yani wanaangalia sana zile familia zao za nje sana sana labda michepuko na nini, lakini ile familia ndani kabisa, mke, watoto, wanakuwa hawazizingatii kabisa yani?
Yaani kama mtu umeamua kwamba anaamua kuwa na familia mbili, it means you have to make balance, kwamba una uwezo wa kuzimudu zote. Kwa hiyo mtu kama una familia mbili, jaribu kubalance. Kama huku unapeleka half a half, kote iwe sawa sawa, lakini usiache familia moja ikawa iko chini, ikawa disappointed, kwa sababu the best thing ni kwamba lazima tuangalie familia zetu ziwe happy.
Okay.
Yeah.
Nice.
Kwa familia ni kitu cha msingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Hakika mimi nimekufahamu sana sana kwenye upande wa uchekeshaji na vitu kama hivyo, hasa hasa kwenye mitandao. Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wachekeshaji wa kwenye mitandao. Tunawaona Instagram, tunawaona TikTok, tunawaona YouTube na vitu kama hivyo. Na mmekuja sasa hivi wengi wenu mnakuja na short films. Ya kwako nimeiona, nazionaga za kina Clam wale, kina Kicheche na vitu kama hivyo. Nyinyi kama nyinyi hamjawahi kufikiria labda kuunga ka kikundi mkatengeneza labda filamu zenu nyinyi kama nyinyi, au hilo wazo halipo au tayari lipo mnalizungumzia?
Kukutana kuwa na wazo kama hilo ni wazo zuri, lakini upatikanaji wa watu wenyewe kuwapata. Kwa mfano kama mimi kunipata ni kazi.
Wewe huyo.
Sure. Mimi
Mara Dubai, mara Somalia.
nina mambo mengi, mara Ethiopia wapi. Kwa hiyo sasa unakuta muda ambao wewe unakuwa free, unakuta wale wasanii wengine nao wako busy na kazi zao, lakini pia hatuna ukaribu sana nao.
Okay.
Yeah.
Una ukaribu na wakina nani hasa hasa kwenye upande wa wachekeshaji wa mtandaoni? Hakika yeye ana ukaribu na wakina nani?
Akina Mamito, kina Kansiime and
Wa kibongo sasa.
Bongo, hey, kwa Bongo hapa. Yaani wachekeshaji hao wanao trend saizi sina ukaribu na walio wengi sana. Nafikiri kwa sababu sio muda mwingi nakuwa nao karibu. Labda waigizaji wa kawaida.
Lakini wachekeshaji wale wewe hauko nao karibu.
Wale bado ni wadogo, ni watoto wadogo. Kwa hiyo unakuta wakati fulani hatumechi. Mimi ni mtu mzima, kwa muda mwingi unakuta niko na wale waigizaji wakubwa ambao ni rika langu hasa. Yeah.
Hao wakina Clam sijui kina nani hao bado wadogo.
Amna, sijajua mi umri wao, lakini sio watu ambao niko karibu nao sana, hatu vibe sana.
Okay.
Yeah, hakuna kitu kinachotuunganisha huko.
Okay.
Yeah.
Kwenye upande wa wachekeshaji naona mnafanya vizuri sana sana kwenye YouTube. Unakuta hizi video zenu zina hit hata 1 million views kwenye YouTube kule na vitu kama hivyo. Lakini unaweza ukakuta kwenye upande wa wasanii, waimbaji unakuta mtu views hata 500,000 anazitafuta. Mna kitu gani extra, content gani yani labda extra ambayo mnakuwa mnaifanya au kitu gani extra mnakifanya kwa ajili ya mashabiki zenu mpaka mnakuwa mnafikia idadi kubwa ya views kwenye mitandao?
Inategemeana, kila mtu ana sehemu ambapo watu wanampokea zaidi. Kwa mfano kama mi YouTube sio nani sana, sina watu sana huko, sina hizo viewers unazosema, lakini kila mtu ana sehemu yake.
Ndio.
Mi TikTok ndio nina watu zaidi, Facebook and Instagram, lakini unakuta mwingine YouTube anafanya vizuri, lakini ukija TikTok hafanyi vizuri.
Okay.
Kwa hiyo na wasanii nao wanafanya vizuri majukwaani na kwenye shows, lakini comedian hatuna shows. Shows zetu ni huko YouTube. Kwa hiyo unakuta kila mtu ana nafasi sehemu yake ambayo anaweza akawa anafanya vizuri zaidi.
Okay.
Kwa ndio hivyo, lakini hayo mambo ya viewers bwana, people do ni ya muhimu, lakini watu siku hizi ulimwengu umeendelea sana, teknolojia imekuwa, si unaweza buy viewers.
Sio ya muhimu sana. Okay.
Yeah.
Umeshawahi kununua views?
No, lakini ninao marafiki zangu wengi wao wana buy viewers huko, wanaona like hivyo. Kwa mtu una buy viewers nini, unaweza ukashangaa video ina masaa mawili ina viewers 100,000 haijaingia on trend.
Inakuwaje sasa? Kumbe hiyo ndo zinakuwa
Na kuna video ya msanii ina viewers 20,000 ina masaa mawili, ina siku mbili iko kwenye trend.
iko kwenye
So unakuta kunakuwa na ujanja ujanja mwingi. Ulimwengu wa saizi ni vile tu unavyotaka kuwa, yeah, unavyotaka vitu viende.
vitu viende. Okay.
Kwa hiyo ni uamuzi wako tu na pesa yako.
Tunapozungumzia TikTok, TikTok ni moja kati ya mtandao ambao unafanya vizuri sasa hivi duniani, na ukija kibongobongo ni mtandao ambao unafanya vizuri kwa kasi zaidi. Yaani watu wengi sasa hivi mtu yuko radhi aweke bando ili tu aingie TikTok aangalie zile videos pale. Mimi nimekuwa nikifuatilia TikTok na nimekuwa nikiona watu wa nchi nyingine, let's say Kenya, nimekuwa nikiona wale masuperstars wa TikTok, labda unakuta wanakutana, kunakuwa kuna workshop, kuna nini, wanakutana kwa pamoja na vitu kama hivyo. Kibongo bongo nikiwaona mmekutana, uwaga unakutana na marafiki zako wale wa TikTok, lakini ni kawaida sana, yani sio katika ile hali ya kusema kwamba kuna kitu kinakuwa kinaendelea, labda elimu na vitu kama hivyo. Kwa nini sisi hatuna kitu hicho?
Watu wa Bongo wengi wako busy. Yaani wako busy, hata huko kukutana kwenyewe ni mara chache. Niliona tu kuna baadhi ya vijana fulani hivi waliwahi kukutana waka vibe pamoja, lakini sio kitu ambacho tumekipa kipaumbele sana. Pia tumetengana sana, sio watu tunaushiriki. Kila mtu ana watu wake wa crew yake. Kwa unakuta huyu ana vibe na hawa, huyu ana vibe na hawa. So sio kwamba tunakutana muda wote. Pia wengine ni watu wazima wako busy na family.
Kama wewe.
Wengine ni matajiri wako busy nje ya nchi. Kwa hiyo unakuta muda huo wa kukutana, unaniambia kwa mfano unasema, oh, ma TikTokers tutaonana twende Bagamoyo. Sasa surely Bagamoyo ni sehemu ya kutembea. Au sasa tutakutana twende sijui labda sijui twende Coco Beach kuvibe. Sasa unakuta hizo sehemu ni sehemu za yani za kawaida. Labda tuseme tukutane twende labda Somalia, tukutane twende sijui Sudani kutembea. Yeah, kwa hiyo unakuta ukiplan labda comedian tukutane twende tuka vibe Dubai labda for 1 month, unakuta wengine uwezo mdogo, hata wakipata hizo hela wananunua maandazi wanakula, hela zinaisha.
Hiyo ni sawa. Hamna bado.
Kwa hiyo unakuta tuko tofauti. Yeah, tuko tofauti sana.
Okay. Sawa. Mtu kijana ambaye sasa hivi anataka kuwa content creator, hakika kama hakika, ni vitu gani labda vitatu muhimu ambavyo utamshauri kijana huyu ambaye sasa hivi ndio anataka sasa kuingia katika masuala ya kimtandao?
Nidhamu.
Cha kwanza.
Yeah, nidhamu ni kitu cha msingi zaidi. Cha pili ni lazima ajue kwamba kila kitu kinapita.
Okay.
Kwa hiyo lazima ajitengeneze moyoni mwake kwamba lolote linaweza likatokea. Unaweza ukawa Sekunde tu content moja ukaenda mjini ukawa star, kesho yake inayofuata akaibuka mwingine na we ukapotea. So usiwe disappointed, kila kitu kinakuja kinaondoka.
Yeah, lazima ujue. Okay.
Ya kingine cha tatu na cha mwisho ni lazima ajue anataka kuhudumia watu wa namna gani, wale watu wake wanataka nini. Hatufanyi content kwa ajili yetu. Mi kuna content nazipenda, lakini watu wangu wanataka content fulani.
Okay.
Yeah, mi
Kwa hiyo unafanya kwa ajili ya mashabiki.
nafanya kwa ajili ya watu. Hatufungui maduka tujiungishe. Tunafungua maduka, huwezi ukasema wateja wako hapo mtaani wanapenda sana sukari, we unajaza chumvi maroba matatu, wakati unajua watu wako wanapenda sukari. Yeah. Kwa hiyo lazima ujue watu wako unaowahudumia wanataka nini hasa.
Okay. Okay, sawa. Kwenye mitandao hapa katikati kumekuwa kuna story fulani hivi kuhusiana na wasanii wamepelekwa nje ya nchi kwa ajili ya show, alafu vitu havijaenda sawa. Mimi nataka kujua kutoka kwa Hakika, inatokea promoter na kuhitaji Hakika labda ukawe special appearance kwenye show fulani, ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuvizingatia promoter kwa ajili ya Hakika ili afike kule, atokee kwenye hiyo event mpaka anaporudi? Ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuvizingatia?
Kitu cha kwanza lazima ajue kwamba hiyo event sio yangu, ni ya kwake. Lakini pia lazima yeye agharamie nitafikia wapi, hiyo inamhusu yeye kwa sababu event ni ya kwake. Lazima ajue nitakula nini, nafikia wapi. Sitakiwi tu kufikia sehemu uchochoroni, nitasafirije. Yeah, kwa hivyo ni vitu vya msingi, lakini pia mi natoka, nina kazi zangu nyingi nafanya, so na stop zote kwa ajili yake.
Kwa ajili yake.
Ni lazima ajue tunaachanaje, it's business. Naenda pale watu wanakuja kwenye events, wanalipa, they pay a lot. Na napata nini? Kwa hiyo lazima nipewe hiyo nani yangu, tunasainishana kabisa. Kwa hiyo najua hakuna habari ya kusema oh, nimeenda kule hajanilipa, no, tunakuwa tumesainishana sehemu ata perform ya na lazima anipe nusu ya mzigo before niende.
Kwa kuna makubaliano before kabla hujaondoka.
Ya kabla sijaondoka. Ni rahisi yeye nikimtapeli kunitafuta mimi, lakini ni kazi kweli mimi kuanza kumtafuta promoter amenidhulumu.
Promoter yuko Chunya huko.
Alafu sasa promoter mwenyewe nikisema nilalamike social media nampa jina. Kama saa hizi kuna hao mapromota saa hizi wengine wametapeli huko, tulikuwa hatuwajui, ndo unaanza ndo huyu Yeah, so ni rahisi yeye kunitafuta mimi, ila mi sio kuanza kumtafuta promoter umekimbia sijui na milioni 2-3, no.
Yeah, ameondoka. Umnani haifai.
Yeah.
Okay. Sasa Hakika mimi na kitu kimoja hivi nataka tukifanye. Nitakuwa nakutajia majina ya comedians ambao watu wengi wanawafahamu hapa kibongobongo, alafu utaniambia wewe unamdescribe vipi huyu mtu. Let's say labda mimi nikiulizwa kwamba naambiwa Hakika Ruben huyu hapa, mimi nitasema ni mtu fulani mcheshi, anapenda watu na vitu kama hivyo. So mimi nitakuwa nakutajia alafu unaniambia huyu mtu yuko vipi, au sio? Tunaanza TX Dula.
Tex Dula mnyama. Yeah, mi ni shabiki yake toka muda.
Okay.
Toka muda hata kabla hajawa hivi nini ana trend, toka muda. Mi nimeanza kufuatia content zake kwa mara ya kwanza niliona TikTok. Si unajua ukiscroll hivi, niliona content yake ya kwanza kabisa.
Yes, no.
Nafikiri hata alikuwa hajaanza sana. Alikuwa amekaa kwenye bodaboda akawa anawaeleza, anasema mdada akitaka kuonyesha nishushie sehemu anafanya hivi, sijui mkaka anafanya hivi.
Okay.
Nikaja nyingine nikaona ya kwake ya sasa ukiona nani bebi wako anakuambia ana mtu mwenyewe ndo mimi, ndo hizo za kwanza kabisa, hata alikuwa hajaanza kukua hivi alivyo sasa. So was so cool, na mimi nilimfollow hata kabla yeye hajanifollow.
Okay.
Yeah.
Nice.
Cool. Yeah, ndo.
Unamfahamu hivyo. Chesco Msafi. Mr. Biggie Biggie.
Mr. Big Big. Sijajuaga hilo jina lake. Mimi napenda tu content yake anapoongea kama Mose Iyobo. Basi, ila nyingine sijawahi kuzifuatilia sana. Ila hiyo hiyo tu, na nishawahi kuiposti hata kwa page yangu zamani, mwanzo mwanzo pale.
Kwenye page yako. Wakati ameanza kipindi.
Yeah. Kwa hiyo mimi ni fan wake hasa akiongea kama Mose Iyobo.
Mzee hiyo. Okay, sawa. Clam Chris.
Clam ni fighter, yani anapambana sana sure. Yani ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana, kwa hiyo ni rahisi, yani kama ni duka lake lina vitu vingi, Kwa hiyo lazima atakuwa na wateja wengi. Tofauti na maduka ya si wengine, unakuta yana kitu kimoja au yana vitu viwili, kwa hiyo ana vitu vingi kwenye duka lake.
Okay.
Pia ni kijana mdogo ambaye amepata jina, anayo nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi. Yeah.
Nice. Mr. Mwanya?
Mr. Mwanya ni trending comedy. Yaani ni comedian anaye trend. Kuna kutrend na kuwa comedian.
Yeah.
Ukikaa miaka 3 tukaona haujapotea, hapo tunaweza tukasema kweli wewe sasa ni comedian. Kutrend, kila mtu ana trend.
Okay.
Yeah, kwa hiyo bado ana kama mwaka sijui na zaidi toka tumemfahamu. Kwa kuna kuendelea. Si tumeanza toka 2000 na ngapi ujue?
Kitambo.
2019 mpaka leo unaniona hivi nimepambana. Kwa hiyo kuna kutrend na kuwa sasa comedian. Mimi unajua nimetrend na wale akina Liquid, nimetrend na wale wa ndugu mwandishi wa habari wako wapi? Nimetrend na wale akina Chiku Mbalaga wako wapi? So ya kuna kutrend na kuendelea kufanya. Kwa hiyo kina Mr. Mwanya wana trend na they do good, wanafanya vizuri. Sasa ndo tunaendelea kusubiria sasa.
Okay.
Ni what next?
Baada ya hapo. Wa mwisho Mr. Maswala.
The same.
Kama Mr. Mwanya.
Yeah, na ana trend. So kutrend na kuendelea kuwa comedian, tunaendelea sasa kusubiria. So what next?
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa una neno gani kwa undergrounds hawa ambao ndo wanaanza kwenye upande wa uchekeshaji, ama hata hawa ambao walikuwepo au wenzio ambao mpo wote kwenye kipindi hiki hapa, una kitu gani cha kuambia hasa kwenye upande wa kutengeneza content?
Kwenye upande wa wao wanaoanza na waliokuwepo, ni lazima tujifunze kujua kwamba kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo usiwe disappointed pale unavyoona watu wapya wanaingia. Wasanii wengi wanaoanza na wa mbele, yani kuna kuwaga na mpishano. Anayeanza, mimi niwahi kutana na comedian mmoja, tena ni miongoni mwa hao hao uliowataja. Alikuwa ana trend, so akanitafuta, nikwambie kitu nani? Jamangu, sasa saa hizi unajua si ndo new generation hot hot. So unachotakiwa saa hizi fanya content na sisi ili uendelee kubaki mjini.
Wewe ukamjibu vipi?
Akawa ananitafuta kweli, so tuonane tufanye content ili uendelee kubaki mjini. Si ndo new generation. Mi ni mtu mzima, sikuwa namjibu. Nikasema haya sawa, hamna shida, nikipata muda
Tutafanya.
tutafanya. Siku moja akanitafuta, akanikuta location sehemu fulani. Akasema ehe, sasa hapa ndo inabidi tufanye content ili uendelee kubaki mjini. Sasa mimi nafikiria huyu yani hata mwaka hauja. Enzi hizo hata mwaka haujaanza tu, ni ameposti video 4 5 TikTok zimepata viewers 100,000 tayari anahisi anaweza akainua mtu. Hamna.
Inawezekana.
Kuna mchakato mpaka leo hii unamuona hakika hapa ulipo unapomuona sio tu swala la siku moja, ni process. Kwa hiyo tu sio tu kutrend. Mimi mwenyewe nilisha trend. So after hapo ndo unaanza sasa kupambana kujua sasa hawa watu nimewapata na wapatie kitu gani.
Okay.
Yeah.
Nice. Wakati tunamalizia malizia, kuna hii trend kwamba watu wa TikTok sasa, wale masuperstars wa TikTok, msanii akitaka nyimbo yake iende lazima watumie nyinyi. Hakika huwaga na wacharge shilingi ngapi wasanii ili kufanya content ya wimbo wake? Au kwa msanii ambaye anahitaji kufanya kazi na Hakika ajipange kwa shilingi ngapi?
Kwanza ni wao wasanii, sio watumiaji wa TikTok. Ukiwa una jina ukaianzisha challenge yako, ni rahisi wengine kuifanya. Kwa hiyo mimi ninachoweza kushauri wasanii wengi wawe wao wa kwanza wa kutuanzishia nini challenge.
Okay.
Lakini pia mi cost huwa zinategemeana tu na mtu mwenyewe ukaribu wetu. Hatuna ukaribu wowote, haujawahi ni support, yani tu hata kunifollow hujawahi kunifollow, alafu unasema sikia dogo, kwa sababu una jina, sikia dogo, fanya hiyo challenge yangu. Who are you? Lakini unakuta mtu kwa mfano mimi nitasema, unakuta msanii hata tukanifollow. Unajua msanii mkubwa hata akikufollow tu kuna ile mimi ameni appreciate. Haya. Au unakuta tu yani labda mliwahi kuonana sehemu fulani, huwa mimi sichaji chochote, na wasanii wengi tu huwa wanafanya tu challenge sawa. Yeah.
Free kabisa.
Free kabisa. Mi hata hawa wengine ni underground, hatufahamiani. Huwezi amini kuna underground wengine huwa wanawafanyia challenge. Unakuta anauliza, so bro nikupe shilingi ngapi?
Naambia nipe tu hata 20,000 kwa sababu najua hustling. Kuna muda unapambana, yani huna hata 100 na unatamani kitu changu.
Kitu chako kiende
Kuna muda mi naangalia, anasema kuna baadhi ya mastaa wakati mi na trend waliniposti for free, nilikuwa naamka tu unakuta Jacqueline Wolper amekuposti, unasema ah, msanii mkubwa kama huyu. Unaamka tu unakuta Harmonize ame comment kwa page yako. It was just amazing, hafu hujalipa chochote. So kwa upande wangu huwa nafanya tu
kwa ajili ya wanakuwapush na wao.
yeah, kwa ajili ya najua feeling ile mtu akikupush for free, yeah, huwa na enjoy pia.
Okay. Nice. Kitu gani ambacho kinakukwaza kwenye comments? Unajua unapoweka content yako sio watu wote wanapenda.
Yeah.
Kuna wale watu ambao sisi kazi yetu ni kucomment negative tu, yani ndio tumeumbwa hivyo. Yani tunasubiri hakika posti to comment. Watu kama hawa waga unawachukulia vipi na una neno gani kwao? Sio Instagram, sio TikTok, popote pale ambapo hakika anaweka content zake.
Kwangu mimi comment section, kiukweli mimi niwe mkweli tu, ni msomaji sana wa comment. Kwa hiyo kama huwa unaandika comment kwenye page yangu, tambua kwamba huwa naisoma. Na kitu ninacho ambacho sipendi kwenye comment section, too much joke. Yaani kuna muda mi kuna watu wengi nimewalima block. Yaani anakuja pale anakuandikia maneno, yaani ni matusi mazito. Halafu yeye anachukulia kama joke, si ndio? Lakini ni matusi mazito. Alafu unamlima block. Ukimlima block anakufuata kwa akaunti nyingine. Mimi sinasoma DM muda fulani, sole ndugu yangu, nilikuwa natania tu, naomba uniani block. Sasa utani gani comment section? Kuna mtu mwingine hajui kama tunataniana. Hajui kama tu una comment for joke, anachukulia it serious. Mfano pia kingine, sipendi mtu kucomment vitu kwa maana ya userious kama unavijua wakati huvijui. Nimeenda siku moja dadangu akaniambia nenda page fulani kaangalie, naona pale wanakujadili mpaka nashangaa ni huyu huyu hakika au mwingine. Anasema nikaenda hiyo page naona mtu anaandika pale, huyo jamaa namjua, unajua anasomea kozi ya education, anamalizia degree ya education pale Iringa chuo cha Mkwawa. Mimi niliwahi kusomea degree ya education wapi jamani? Amesema oh, mwingine kaandika pale, mimi namfahamu, alishawahi kuwa anafanyia kazi NSSF pale Iringa. Nikakumbuka huyo mtu yawezekana alinikuta niko NSSF, huwa anapeleka nini haya mafao ya wafanyakazi wangu. So alinikuta hapo akajua anafanyia hapo. Sasa tayari ameshaweka akilini mwake ananijua. So kuna muda una comment vitu kwenye page unawafanya watu wanielewe tofauti. Kwa mtu anajua mimi nasomea education, mimi hata nimeishia tu form 4 sure. Mtu anajua anafanyia NSSF, si nitakuja kudakwa kwamba mimi nina, kumbe sio.
Una mapesa. Wakati unatafuta hela zako TikTok
Yeah, nahangaika live za TikTok, mtu anajua nafanyia NSSF. Kwa hiyo comment vitu unavyovifahamu. Kama hujui waambie watu nahisi.
kwamba ni fulani ni hivi na hivi.
Kwa mtu unakuta ana comment pale au tu amesikia story fupi kuhusu wewe sehemu, yani anakufafanua so bad, yani bad bad kweli kweli. Yani kuna muda mi huwa nachoka, kuna muda afu sasa kibaya zaidi, au mtu anakuja kingine kinachonikera kwenye comment section, mtu anakutukana, akikutukana unavyotaka kumblock unakuta amekufollow.
Sasa unafanyaje?
Sasa unafikiria huyu ana tatizo gani? Mtu mwingine, nimeenda page nyingine nikawa napita nikakuta mtu kule, watu kule wana labda wananitukana pale, mtu alinipost sasa nikakuta mtu kanitukana, yani ili jamaa silipendi mimi na nilishali unfollow. Nikaangalia nakuta amenifollow, nikaangalia kwenye notification nakuta ndo mtu huwa ana like sana video.
Kibao.
Sasa unakuwa unani confuse, yani sielewi.
Unafanya nini?
Yani sasa kama umeamua kuwa adui yangu, kuwa adui yangu kweli kweli, sio huku upo huku huko. Nikiangalia maadui zangu upo, nikiangalia marafiki zangu upo. Sasa unani confuse, yani usiwe wa vuguvugu, nitakutapika.
Anaitwa Hakika Ruben. Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania. Unatufollow pale kwa ajili ya kupata update zote. The man behind the camera anaitwa SSB Graphics. Hakika, chochote cha mwisho basi kwa mashabiki zako.
Cha mwisho cha mashabiki zangu, lililo kuu ni upendo. Ukimpenda mtu huwezi ukawa unaona mapungufu yake. Ukianza kuona shida ya mtu, mapungufu ya mtu, huna upendo moyoni mwako.
Okay.
Lililo kuu ni upendo.
That's it.
Yeah.
Instagram, TikTok hakika
Ruben kote mimi natumia Hakika. Ukishaona page ina followers wengi ndo yangu, ila ukishaona tu ni wachache kuwa na wasiwasi. Yeah.
Bana, big shout sana kwa Tuko My Bay kwa kunivalisha, lakini pia vile vile usiache kuwa follow Ujana Herbals kupitia Instagram pale, ama Ujana the Best, kwa sababu wako na dawa ambayo wewe unakuwa unaitafuta. YouTube ni EFM Tanzania. Till next time.